Ni kama desturi kwa walimu kushiriki mgomo. Sababu haswa ni kwamba kile wao hudai huwa mwisho wa siku hakitimizwi. Hali hii imeanza kuibua maswali kutoka kwa walimu kuhusu ni nani amezembea kwenye harakati zao. Kila wanapohitaji kuungana kupiga jeki azimio la nyongeza ya mishahara, KNUT na KUPPET huishia njia panda. Ndilo swala ambalo mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki amelipigia mbizi hii leo, na hii hapa taarifa yake.
Katika miaka 5 iliyopita, walimu wameshiriki mgomo kila mwaka huku matunda yake yakikosa.
If the teachers are saying they have the numbers, they are only 288,000, but the parents are millions. So in terms of strength, who is stronger? I believe the parents and the taxpayers are the strongest. And therefore, they should also bring out their voice in saying, we are fed up. We cannot be waking up to any examination period, and the only thing we are looking at is a teacher strike.
Lakini je, chama cha walimu nchini KNUT na vilevile chama cha walimu wa shule za upili KUPPET wana mtazamo gani kuhusiana na gurudumu hili na historia ya kuhakikisha kwamba matakwa ya walimu yamewasilishwa, hasa nyongeza ya mishahara?
Pia sisi tunajuta ni kwa nini kila wakati hata haki yako ya kawaida ni lazima tuitishe mgomo ndio tupate.
Far in executing our mandate, we have kept the employer on toes. The government is aware and alive that KUPPET particularly has been championing for the right of teachers, especially of those teachers in post-primary institutions.
Huenda wanakubaliana kihistoria, lakini lugha gongana hujitokeza wanapohitajika kuwa na umoja kuufikisha mkate wa walimu walioko mashinani, mmoja wao akimwona mwenzake kuwa mlafi na mwenye hamaki wakati wa mazungumzo.
Wenzetu wana hamu na hamaki wakati mwingine ya kutumiwa pia na ari ya kutumiwa na serikali wavuruge majadiliano. Sisi kwa upande wetu huwa tunafata muongozo.
Now, when they are now backtracking from their own agenda, then it means that they are not there for the good of these Kenyan teachers. Yeah, we have to take over.
Ni tofauti ambazo kimsingi huenda zikawabana walimu hata zaidi, na masaibu ya miaka nenda yakizidi kusalia iwapo tofauti hizi na uhasama ambao unajidhihirisha hautapata suluhu ya kudumu bila ya kila mwamba ngoma kuonekana kuvuta kamba upande wa kwake. KUPPET inahisi kuwa japo wote wanawakilisha walimu, upande wa mahitaji ni tofauti kabisa, swala ambalo wanahisi limekuwa kizingiti kikuu cha uhasama ambao kila mara wanapoitisha mgomo hujitokeza na kusambaratisha kilicho chao kuanzia mwaka 1997.
Long time in the history of this country, majority of the members of the teaching fraternity, especially in post-primary institutions, were not catered for by KNUT. And that is the reason which made us to be created.
Sisi yetu hatubagui wala hatuchagui, kwa sababu wale wote ambao wameajiriwa na mwajiri Teachers Service Commission wote sisi tunahudumia. Kwa hivyo tunahudumia walimu mseto, wao wanahudumia baadhi ya walimu.
Ndizo pandashuka ambazo kwa sasa zinaendelea kumbana mwalimu katika azma yake ya kupata nyongeza ya mishahara na marupurupu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Maafisa wa polisi wa kitengo cha Flying Squad wamekashifiwa vikali kwa kuhusika kwenye mauaji ya kiholela, kando na kuwadhulumu na hata kuwaibia raia mali zao kwa kutumia mtutu wa bunduki. Ripoti za mashirika ya kuchunguza harakati za kitengo hicho zasema mwaka huu peke yake maafisa hao wamewaua watu 176 kinyama. Katika pitapita zake, Mohamed Ali alikutana na mojawapo ya kikosi hicho na kujionea unyama wao.
Okay, nenda tu, nenda kama ni polisi nenda.
Hawa ndiyo maafisa wa polisi wanaodaiwa kutumia njia zinazokiuka haki za kimsingi kwa mujibu wa katiba mpya kuwakamata watu kiholela.
Umefanya nini? Umeshikiwa nini?
Polisi wanaotumia mtutu wa bunduki kuwashurutisha raia pasi na kuwaeleza makosa yao kule wanakowapeleka wala kuwapa fursa ya kuwasiliana na familia au wakili wao.
Hapa ni katika barabara ya Koinange ambapo jamaa huyu kwa jina la Ali Aden Omar, mfanyi biashara mashuhuri, anajaribu kupiga unyende kuwanasihi wapita njia wamnusuru kutoka mikononi mwa watu wasiojua ni akina nani. Umati unazidi kuongezeka huku raia wakiwataka polisi kujitambulisha. Wote wanadinda na kutumia nguvu zao kumlazimisha kuingia katika gari hii aina ya Subaru nambari ya usajili KBZ 281X linalodaiwa kutumiwa sana na maafisa wa Flying Squad pamoja na wale wa kupambana na ugaidi ATPU.
So you identify yourself. At least we know you are police officers. Identify yourself. Just one person to identify himself.
Licha ya juhudi zangu za kuwataka pia wajitambulishe, Ali Aden anatoroshwa na kutoweka pasi na kujulikana anapopelekwa. Punde tu baada ya tukio hilo, tulifululiza moja kwa moja hadi makao makuu ya Flying Squad. Hapa Ali Aden hayumo. Hatu kukata tamaa, tulielekea hadi makao makuu ya ATPU ambapo walikataa tuingie sote, huku wakitaka mwandishi mmoja wa habari tu aingie. Ndani ya ofisi, mkurugenzi mshikilizi wa kikosi hicho John Mudhusi anapuuzilia mbali tuhuma za maafisa wake kuhusika. Tunaondoka shingo upande tusijue alipo Ali Aden. Takriban mwendo wa saa 3 za usiku tunapashwa habari ya msako nyumbani kwake katika mtaa wa South C. Licha ya umri na vilio vyao, watoto hao wote wawili wanatengwa sana ikiendelea. Kwa muda huu wote, Ali Aden anasema polisi hawa hawakuwa na kibali cha kufanya hivyo.
Wamepelekwa wapi? Muthaiga. Wao wanajiita ni ofisa kutoka wapi hao?
Wanaondoka safari hii kwa magari mawili, moja ni lile la aina ya Subaru na jengine ni la Probox nambari ya usajili KBQ 630S, pasi na kupata lolote, huku Ali Aden asijulikane alikozuiliwa. Kikosi cha Flying Squad kimekuwa kikilaumiwa kwa mauaji ya kiholela Nairobi na viunga vyake, kando na kuwapoteza raia pamoja na kuwaibia pesa zao wakati wa operesheni. Mohamed Ali, KTN Leo.
Mtazamaji, kwa muda sasa wabunge na maseneta wamesikika wakitoa matamshi ya kukejeli maagizo ya mahakama na hata ushauri wa mwanasheria mkuu serikalini. Visa hivi vya hivi karibuni ama kisa cha hivi karibuni zaidi ni hafla ya kuhoji mawaziri mbele ya kikao cha bunge na vile vile maagizo ya mahakama kuhusu kutimuliwa kwa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana. Sasa wajuzi wa sheria wanasema mienendo hiyo inafaa kukoma kwa kuwa ni mfano usiofaa kwa Wakenya.
This committee should suspend, please not terminate, should suspend the inquiry of Makueni until such time as the Senate has concluded the other legal process of impeachment.
Ni matamshi yanayoweka wazi mvutano ulioko kati ya taasisi muhimu za serikali zinazostahili kushirikiana kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Mahakama ikisimamisha vikao vya seneti kujadili hatma ya gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, huku seneti ikisisitiza kuwa agizo la mahakama haliwatishi.
Ni kama trend sasa ambapo bunge inakosa kuheshimu yale majukumu ambaye katiba imepatia mahakama.
Wao kujipiga kifua kusema kwamba hawatatambua uamuzi wa mahakama ni labda ni tu kutaka kuonyesha kwamba wao wako na nguvu ama wako na mamlaka kuliko mahakama.
Lakini hata upande mmoja wa serikali ukijaribu kuonyesha ubabe wake, CIC inasema utafika wakati itabidi mwenye nguvu apishwe.
Kidogo inakuwa ni kama ni kazi ya bure, sababu bado mahakama itaweza kusema mlikosa kutii maagizo, kwa hivyo hayo mambo yote mmefanya ni kinyume cha sheria.
Ni kama unaambia mwananchi kwamba mahakama ikitoa uamuzi fulani, na kama unafikiri huu uamuzi hauambatani na katiba kwa mfano, si lazima utii huu uamuzi.
Mbali na hayo, hatua ya bunge la taifa kuwahimiza mawaziri kufika mbele yao kujibu maswali badala ya kamati za bunge ni jambo ambalo limeilazimisha CIC kugeukia mahakama ili kuhakikisha katiba haikiukwi.
Kufikia sasa tumeweza kuengage mawakili ambaye wapeleka hilo jambo kwa mahakama. Alafu tutangoja isikizwe na mahakama na mahakama itoe maagizo.
Hatimaye, lalama za msingi zinazojitokeza kutoka kwa mabunge yote mawili kwa mtazamo wa CIC na LSK ni kuwa iwapo viongozi wanaostahili kuwa mstari wa mbele kutoa mfano wa kutii sheria hawafanyi hivyo, mwananchi atafuata lipi? Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Wengineko, mtazamaji, gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amepata afueni baada ya mahakama kutupilia mbali kesi iliyopinga uteuzi wake kwa msingi wa uhalali wa shahada yake kutoka chuo kikuu kimoja nchini Uganda. Mahakama hiyo imesema kesi hiyo ilipaswa kupitia asasi nyinginezo za serikali ikiwemo vyombo vya kuchunguza uhalali wa shahada yake. Jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, hata viongozi ambao wanaotizamiwa kuwa waasi katika mrengo wa CORD walikuwepo mahakamani ili kumpa Joho pongezi.
Majaji watatu wa Mahakama Kuu, Martin Muya, Edward Mureithi na Christine Meoli, wametupilia mbali kesi hiyo wakisema haikufuata taratibu mwafaka kabla ya kuwasilishwa mbele yao.
The petition before us is premature and must be struck out in limine, and we so order.
Hivyo wanasema kuamua kesi kama hiyo ni kujitwika majukumu ya asasi nyinginezo kama vile vyombo vya kuchunguza visa vya uhalifu.
The petitioner's argument, taken to its logical conclusion, would result in this court being held at ransom to hear on the merits any and every petition placed before it, including those that may be barred by res judicata.
Uamuzi wa leo ni hafueni kuu kwa Hassan Joho, walakini kwa washindani wa Joho ni kwamba angali ana kibarua endapo vyombo vya uchunguzi vitaanzisha mikakati kuchunguza swala la ugushi wa stakabadhi.
It was a very clear judgment, crystal clear for anybody who understands. But if you're celebrating and you belong in the Joho's camp, I'm really perplexed. I should be worried because prosecution starts immediately. Investigation starts immediately.
Joho ambaye tangu kuchaguliwa kwake kuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Mombasa amekabiliwa na misururu ya kesi mahakamani. Hakuficha furaha yake huku wafuasi wake, maseneta, magavana na wabunge kadhaa wakiwemo wanaotizamwa kuwa waasi wa CORD wakijitokeza kutangaza ushirikiano wao na Joho.
Wamewacha shughuli zao, wametoka bunge wakaja wakasimama na sisi siku leo ya mtihani, ama sivyo? Ni lazima tuwaheshimu na tuwapende, ama sivyo?
John Juma, KTN, Mombasa.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii ya siku ya Alhamisi. Napumua kidogo tu, pata kamusi ya leo alafu nitarudi baadaye na taarifa zaidi, usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno rutubisha. Hiki ni kitendo cha mtu kutia mbolea kwenye ardhi ili iweze kunawiri. Mfano katika sentensi: ardhi ya nyanda za juu haihitaji kurutubishwa kwani huwa na rutuba inayoweza kukimu mimea ya aina yoyote ile.
Unatazama KTN Leo.
Baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa CORD wamedai kuwa baadhi ya wakuu wa serikali ya Jubilee wamehusika pakubwa kwenye unyakuzi wa ardhi inayozozaniwa katika mtaa wa kifahari wa Karen hapa Nairobi. Viongozi hao wamewataka waliotajwa akiwemo Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo, mkurugenzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro pamoja na waziri wa ardhi Charity Ngilu kujiuzulu ili kutoa nafasi kwa uchunguzi. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Licha ya agizo la mahakama kutolewa kusitisha ujenzi kwenye kipande hichi cha ardhi ya ekari 134 hapa Karen, KTN imebaini kuwa ujenzi bado unaendelea.
Wanahabari hawaruhusiwi kufika katika ardhi hii, hasa kwa kuwa inazozaniwa pakubwa na wanasiasa na watu wenye ushawishi mkubwa serikalini, wakidaiwa kushiriki unyakuzi wa ardhi hii.
And the people who have helped us in arriving to this opinion include professionals, amongst them surveyors. Some of them are ready to swear affidavits to support what we have said this morning.
Haijabainika mmiliki halisi, lakini rekodi za mahakama zasema ilikuwa ya mfanyabiashara Horatius da Gama Rose. Duru zinaiarifu KTN kuwa tayari idara ya polisi imeanza uchunguzi kuhusu ujenzi unaoendelea hapa, huku CORD wakitaka waziri wa ardhi Charity Ngilu, baadhi ya wabunge, seneta, gavana na vile vile wakuu katika idara ya polisi kufika katika tume ya kupambana na ufisadi kuandikisha taarifa kuhusu kuhusika kwenye sakata hiyo ya ardhi.
Ile ni ardhi ya serikali ya Kenya na inastahili kurudi mikononi mwa Wakenya na serikali ya Kenya. Kwa hivyo kama uchunguzi unafanywa wa kufaa na wa kirahisi, hakuna haja ya utata.
Hadi kufikia sasa, naibu msajili wa ardhi Geoffrey Birindu ndiye pekee aliyefika katika makao makuu ya CID kujibu masala kuhusu sakata hiyo ya ardhi, huku wahusika wengine wakitarajiwa kufanyiwa uchunguzi. Mohamed Mahmud, KTN, Nairobi.
Soko la Hisa linaletwa kwako na KCB Home Loans.
We got 105% mortgage from KCB.
It covered all our costs. Deposit, legal fees, duty, everything. We've seen an apartment, but go to KCB.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Sasa wacha nikuelezee dawati la michezo linasema nini. Klabu ya Sofapaka sasa iko alama moja nyuma ya viongozi Gor Mahia baada ya kuwazabanga watoza ushuru KRA mabao 3-2 katika mechi ya ligi kuu humu nchini. Mechi hiyo iliyochezwa katika uwanja wa Machakos ilionekana kukamilika sare ya mabao mawili, lakini bao la El Ehaliana Ndolo ikazima matumaini yote ya watoza ushuru waliokuwa nayo kupata angalau alama moja. Ni mechi iliyoisha mapema jioni hii, mtazamaji. Kwingineko, shirikisho la kriketi barani Africa limetangaza kuwa litaisaidia Kenya kuwa mwenyeji wa mechi zitakazohusisha timu za juu zaidi ulimwenguni katika siku za hivi karibuni. Mwenyekiti wa shirika hilo Kwesi Sagoe alidokeza kuwa kinyume na kigezo kuwa hali ya usalama nchini imedorora, mambo hayo kwani si kweli na timu za kigeni zaweza kuzuru taifa la Kenya.
There is no other country that is bereft of safety issues. So we're here to support Kenya in a bid to get more tournaments coming to Kenya from the International Cricket Council.
This is the first baby step. I don't think anybody should expect it to be done overnight. It's a long, long process, but all of us have to work together.
Kwingineko, wabunge 200 wamejiandikisha kushiriki mbio za mwaka huu za Standard Chartered. Mbio hizo ambazo zinaingia mwaka wake wa 12 zitafanyika tarehe 26 baadaye mwezi huu wa Oktoba. Naibu mwenyekiti wa klabu ya wanabunge, mbunge Augustine Neto, leo aliongoza baadhi ya wabunge kujiandikisha kushiriki katika mashindano hayo ambayo kauli mbiu yake ni Seeing is Believing. Mwenyekiti wa kamati andalizi wa mbio hizo Peter Gitau alidokeza kuwa tayari wanariadha 10,000 wamejiandikisha kushiriki. Zoezi la kujiandikisha bado linaendelea.
Ingia hiyo.
Na mtazamaji, unajua ulimi ni kiungo ambacho hutumiwa kupeperusha mawasiliano, na wakati unapokosea huwa ni kuomba radhi tu, manake ulimi hauna mfupa. Huyo kocha alikuwa akiitwa Steven Keshi, wala sio Kesi kama nilivyosema hapo awali. Kwa niaba ya wenzangu basi ambao wamefanikisha taarifa za KTN leo, asante sana kwa kutazama tu mtazamaji wetu mpendwa. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba hapo kesho. Kwaheri kwa sasa.